Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, siku mpya tena Bwana ametupa. Tafakari yetu ya siku ya leo inatoka katika kile kitabu cha Waibrania sura ile ya 10 na mstari wa 23. Biblia inasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na mulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Aliyeahidi ni nani? Aliyeahidi ni Yesu Kristo. Aliyeahidi ni Yesu Kristo, na ahadi yake aliifanyia wapi? Aliifanyia pale msalabani. Kitendo ambacho alipanda pale msalabani kwa ajili ya kutuletea uzima. Ina maana yeye ndipo alipoweka agano, ambalo katika agano hilo ndiyo sisi sasa ambao ni watoto wake, kama alivyosema, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kuwa watoto wa Mungu. Sisi ambaye ni watoto wake Mungu, ndiyo sasa tunatakiwa kulishika hilo tumaini, kulishika hilo ungamo la tumaini letu ambalo tumelipokea kutoka pale, lisigeuke likageuka likawa jambo ambalo sio zuri kwetu. Na tunajua kabisa kwamba Yesu Kristo ni kuhani wetu, ni kuhani wetu ambaye ndiye ambaye aliyeingia katika mbingu, kama inavyosema aliingia katika mbingu akiwa amebeba ushindi wa kutupata sisi. Sawasawa na Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Yeye aliyeingia katika mbingu akatangaza ushindi, mbingu ikatriumph, ikafurahi alipopanda na furaha yote, alipopaa mbinguni kwamba ameshinda, akasema amemaliza kazi yake, na akasema huku duniani imekwisha, na akathibitisha imekwisha, akapokelewa mbinguni katika ule ushindi. Sisi tuliobaki hapa sasa kuendeleza lile ungamo ambalo ni tumaini letu, ambalo yeye aliliahidi kama mtendakazi mwaminifu aliyetumwa kutoka kwa Baba na kuja kufanya ukombozi wetu, alivyorudi na ushindi, na sisi sasa tuudhihirishe ushindi aliyorudi nao kule kwa kushika maungamo yetu, na tuitike ule mwito. Mwito gani? Mwito ambaye Mungu alimtuma kuja kufanya. Sawa sawa na Waibrania sura ya 3 mstari wa 1 anasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni. Tushiriki mwito wa mbinguni. Mwito wa mbinguni ni upi? Yesu Kristo alitumwa kuja hapa duniani ili kuweza kututafakarisha habari za ufalme, habari za upendo wake Mungu. Akaudhihirisha upendo wake Mungu na akautangaza kupitia msalaba. Na alipoutangaza ndiposa sisi sasa tukatakiwa kuishi katika hilo. Anasema Waebrania sura ya 3 mstari wa 1, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, ambaye yeye ndiye ambaye ni mtume wetu mkuu, kwamba katika yeye ametushirikisha mwito wa mbinguni. Kwa hiyo yeye kama kiongozi wetu twapashwa kumwangalia yeye na kumfata yeye, kwa sababu ni kupitia yeye sisi tuliupokea ukombozi, na kwa sababu yake yeye sisi tumepokea ukombozi. Na kwa sababu hiyo, kama tunaishi hapa duniani na tukauthibitishe wokovu aliyotutendea ama aliyotuletea Yesu Kristo, na katika kuuthibitisha basi, kwa sababu sisi ni wanadamu na kwa sababu tunaishi katika mwili, basi sala na dua ziwepo siku zote katika maisha yetu, sawasawa na Timotheo sura ile ya Timotheo wa kwanza na sura ni ile ya pili, anaposema kwamba yeye Bwana huzitaka dua zetu na sala zetu. Yaani katika mambo yote kwanza sala na dua, petition, sala na dua. Kwa hiyo hiyo iwe ndiyo maisha yetu. Tusiishi wokovu wa kuungaunga, Wokovu ni maisha, day to day life. Na kama day to day life, yani tunahitaji kuishi katika kupeleka dua zetu kwake Bwana, kwamba kila itwapo leo tuwe na utafakari wa kutambua ya kwamba kuna kitu ambacho lazima tukifanye, tukiishi, na ni kwenda mbele za Mungu. Usiende mbele za Mungu kwa sababu unataka kuomba masaa 20. Mimi sijasema tusiombe, lakini tunataka tujifunze kuhusu maungamo. Maungamo ni maisha ya kila siku, sio mpaka uende ukaharibikiwa kabisa ndio sasa unaanza kukimbizana kwenda huku na huku, ndio unaanza kufunga na kuomba siku 7 kwamba unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana. Let it be your life every day, day to day life. Uwe ni mtu wa dua, uwe ni mtu wa sala. Ukiwa unatembea unamwambia Bwana, Bwana umenipa kuishi hata leo, angalia umeniepusha hata na magari barabarani, nimetoka asubuhi nimeenda mjini, nimerudi saa hizi Bwana nakushukuru katika hilo. Asante Bwana, hata katika hiyo bado umenilinda, umenitunza, na katika huko niliko kwenda, chochote ambacho nimekutana nacho ambacho hakikupendezi wewe, macho yangu yametazama hiki na kile, Bwana naomba ukayatakase macho yangu, naomba ukanisamee mahali moyo wangu uliwaza vibaya katika kile ambacho niliko nacho. Ukiona hiyo ni dua na sala ya dakika chache, lakini if it is your daily life, daily routine, then hicho ndicho ambacho kinachotakiwa. Unaishi katika maungamo. Tukiambiwa kushika maungamo, sio kwenda kupigana na ukuta kwamba sasa shetani utanitambua, wewe uliyeniletea hiki. Sasa hiyo ndio unaishi kwenye dhambi. Lakini kama unaishi maisha ya sala na dua kila itwapo leo, ulinzi wake Mungu, ulinzi wa kiungu ulio mtakatifu utakuwa pamoja na wewe. Hayo ndiyo maisha, hayo ndiyo maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu watu wameyachukua kwamba ni kitu fulani kigumugumu, sijui kinakaaje. Hapana bwana, this is life, a very comfortable, yani ni very comfortable life ambayo kama utajua namna gani ya kuishi nayo, uwe ni mtu wa dua na sala. Amesema Timotheo wa kwanza sura ile ya 2. Partitioning. Uwe kila siku unatembea katika hilo. Usiingie kwenye mahali pa kushindana na shetani, ameshakuvuruga, ashakuvuruga, ashakuvuruga. Sasa hiyo ndio unaingia na hasira na hasara ushapata na nini. Don't wait for those things. Na haya ndio maisha ambayo sisi Wakristo tunaishi sasa leo, na tujifunze maisha ya maungamo. Maisha ya maungamo ni kila unapotembea, unataka kutoka kwenda mahali, unamwambia Mungu, naondoka, ni macho yangu haya nayakabidhi mikononi mwako, mikono yangu naikabidhi mikononi mwako, miguu yangu naiweka wakfu mikononi mwako. Mahali popote ambapo nitakapokanyaga pakakutukuze wewe, maneno yote nitakayoyasema ni yakakutukuze wewe, yakakupe wewe nafasi katika maisha ya watu wengine nitakaosema nao. Hiyo ndio maisha, ndio dua. Ukifika mahali popote, kama shetani amekutega kwenye maneno, shetani hututegea, na kwa sababu hatujui maisha haya ya dua na sala, tunaingiaga kwenye mtego, tunaingia mkenge kila siku. Ndio maana maisha yetu sisi tuliokoka yamekuwa ni yamejaa purukusheni nyingi. We can live a very simple light life kama tutaishi maisha haya ya dua na sala. Watu wanajua tu kwenda kwenye sala, maombi ni kwenda kumwambia Mungu nataka gari, nataka hiki. Forget about those things. Ishi maisha ya dua na sala ili hivyo vitu vikufuate. Wakati maisha yako, maanake wewe kama kila saa kuna malaika anazunguka akikulinda, analinda njia zako, hata hivyo ambavyo Bwana amekuwa akiviachilia vikufikie, vitakufikia. Usisubiri wewe kaa kila siku ndio unang'ang'ana kupigana na shetani kwamba wewe umezuia hiki, aachilia. Of course kuna wakati wa vitu kama hivyo, sisemi kwamba hamna kabisa, lakini nazungumza habari ya maisha ya maungamo. Maisha yetu ya kila siku yaliyobeba maungamo, na maungamo ni sala na dua. Hiyo ni hatua ya kwanza, sala na dua, petition. Namba 2 ni uhakiki, review, uhakiki. Maisha yako lazima uyahakiki, masaa yako uyahakiki, dakika zako zihakiki, nukta zako zihakiki. Usiishi tu kama vile mtu ambaye sijui huelewi nini mpaka unakuja kushtuliwa. Mpaka Jumapili ukienda kanisani ukalisikia neno unasema neno la leo, neno la leo limenigusa kweli. Yaani ni mimi kabisa, mchungaji alikuwa anasema, utafikiri aliniona. Kwa nini usijione kabla Mungu hajakuona?
Kwani unasubiri mpaka Mungu aende Roho wa Mungu akaseme na mtumishi, wakati yeye mtumishi huyo mchungaji ajue hata anasema na nani, lakini kumbe wewe ushajulikana kwa Mungu. Jitambue wewe kwanza kabla hujatambuliwa. Kesi kabla haijafika kwa hakimu, hakikisha wewe umetengeneza mapema. Kwa hiyo una review, una hakiki maisha yako. Hakiki maisha yako kila itwapo leo. Na maisha yako kuyahakiki ndio kama hivyo, unaangalia maisha yangu yakoje leo. Leo bwana nimeshinda, lakini nilipita wapi? Nilikaa na nani? Unakuwa na muda wa kutafakari. Yaani unatulia. Kuhakiki ni utulivu bwana. Kuhakiki unapitia yale ambayo yalishafanyika. Na sasa kupitia yaliyokwisha kufanyika hausemi. Huo sio wakati wa maombi, ni wakati wa kutafakari. Kwa hiyo kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kutafakari. Mhubiri alisema jamani, sura ya 3, kuna wakati wa kulala na kuna wakati wa kuamka, kuna wakati wa kulia na wa kucheka, kuna wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulima, kuna wakati wa kila kitu. Na sasa wakati wa kutafakari, wa kureview, nyamaza, wachana na kelele. Sio kwa maombi yako wewe, ama sio kwa maombi yangu mimi ndio yanaweza akamdrive Mungu kufanya kile ninachotakiwa. Ni kwa ufahamu. Ninafahamu nini? Ndio maana Biblia inasema katika ile Mithali kwamba enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Ukishaacha ujinga ndio utaanza kuishi, na ukishaanza kuishi utaiendea njia ya ufahamu. Anasema acheni ujinga mkaishi na kuiendea njia ya ufahamu. Hatuwezi kuiendea njia ya ufahamu wakati bado hatujaacha ujinga. Sasa kuna wakati ambapo ni wa kuhakiki. Wakati wa kuhakiki, sit down and be quiet, meditate, tulia. Fanya review ya vitu. Hapo ndipo utamsikia Roho Mtakatifu sasa akikukumbusha na yale ulikuwa ushasahau. Tafuta your quiet time. Your quiet time sio wakati ambapo wewe unaomba. Wewe wakati unapeleka hoja zako kwa Mungu, huo ni wakati wake. Peleka, ni wakati wake. Lakini kuna wakati unatafanya review. Unapohakiki, kuhakiki manake ni nini? Kuhakiki manake ni data ndio zitakupa wewe kujua kwamba vitu hivi viko sawa. Zile data unazozifuatilia. Kwa hiyo kama unahakiki, unachunguza kutoka katika vile vitu ambavyo vimeshafanyika kule nyuma. Na sasa unapo review, kwa mfano na hakiki kazi, napita kwenye kompyuta. Kama napita kwenye kompyuta, siwezi kufanya kazi ya kutype type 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 type. Wakati huo nitakuwa natafuta files ambazo zilishafanyiwa kazi, ndipo kule napata kile ninachotaka kuhakiki. Nakuta hapa palienda vibaya, hapa nani alifanya, ni mimi kweli hapa hivi nilivyokuwa naandika hivi nilikuwa nawaza nini? Unafanya marekebisho. Wakati huo sio wakati wa kutype type, unatafuta, unaona, unamsikia Roho wa Mungu sasa akisema na wewe. Hiyo ndio kuhakiki na kureview. Halo. Kwa hiyo hilo la pili. La tatu, maisha ya maungamo ni msamaha. Umesha hakiki ukagundua kuna mambo mambo huko, kuna madudu, unaingia sasa, ndio sasa unaomba, unataka rehema zake. Wewe sio kila siku ukiingia tukaja Mungu Baba nisamehe, Mungu Baba nisamehe, akusamehe nini? Na ndio maana kila siku tunaomba msamaha na kila siku twarudia kufanya yale yale tuliomba msamaha, kwa sababu we don't review. Sasa tunapoingia kwenye forgiveness ni kwamba tumeshatoka kule juu. Tumesha hakiki. Sasa ukihakiki hautarudia yale makosa, kwa sababu zile errors zote zilizokuwepo unazierase, unazifuta kwa kubadilisha. Sasa kubadilisha, umeingia kwenye msamaha, unaomba msamaha, unafuta sasa. Hiyo ndio kifuto cha kuerase kila kitu ambacho kilikuwa kibaya, hakitaonekana tena hapo kwenye kompyuta ama kwenye maandishi, kwa sababu umekifuta. Kuna correction inks ambazo kazi yake ni kufuta. Hata kama uliandika kwa mkono, hata kama ulitype, utafuta tu. Na ukishaifuta, ukirudi kufungua tena, hautakuta kile ambacho kilikuwa hakijahakikiwa. Utakutana na kile kilichohakikiwa kwa sababu umeomba msamaha. Itakuwa mbaya tu kama utakuwa haujasave. Ukihakiki kwenye kompyuta na hujasave, ukirudi utakutana na yale yale ya nyuma, ndicho utakachokuwa unakiona. Na ndio maana maisha yetu unajikuta yamekaa katika anguko fulani vile ambalo limekaa kwa staili yake, kama vile hatuko kwenye dhambi, lakini ndio tuko kwenye dhambi.
Sasa sivyo tunavyotakiwa kuishi. Kwa hiyo msamaha ndipo tunapouomba, na baada ya kuomba msamaha ndipo tunakuja kwenye hatua nyingine ya nne ya kufanywa upya. Ukifanywa upya maanake umesave data zako vizuri, na ukishazisave, ukifungua kompyuta sasa, wow, unakutana na kile ambacho ulichokisave. Kwa hiyo pale sasa unamwambia Bwana, utakaposoma utasoma upya, utakaposomeka utasomeka upya. Yeyote atakayekuja kufungua data kwenye kompyuta atakutana na Helena mpya, atakutana na John mpya, maana hatakutana na kile ambacho kilikuwa kimefanyika vibaya, hatakutana na yale madudu, maana yale yameshakuwa erased, bali atakutana na Helena mpya aliyebeba moyo mpya, aliyebeba utukufu mpya, aliyebeba upya wa Kristo, nia mpya. Na ndiposa sasa unaweza kuishi na kwenda sawa. Hayo ndiyo maisha ya maungamo ambaye ndio tafakari yetu ya leo, na hebu tuyatendee kazi, lakini tuwe na mahali pa kuanzia. Tutaomba basi yale makosa yetu tuliyofanya kule nyuma, na si Bwana atusamee, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, anaweza na atafanya hivyo kwetu sisi ambaye tunayemuomba. Amesema nataka dua na sala, anataka sala na dua, na tupeleke kwake leo. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya muda mzuri ambaye Bwana uliotupatia. Umesema nasi juu ya mambo manne muhimu katika maisha yetu, dua na sala. Umesema nasi kuhakiki maisha yetu. Umesema nasi habari ya kusamehewa, msamaha, na umesema nasi kuhusu kufanywa upya. Asante kwa ajili ya hatua hizi nne. Umeona kupungukiwa kwetu, na ndiyo maana Bwana umetaka kutuinua tena. Na sasa tumefika mahali Bwana sisi hatuwezi, maana tumeishi katika kushindwa pasipo kujua kwamba tumeshindwa. Leo tuko mbele zako tukiomba msamaha, tukiomba rehema, tukiomba mkono wako usioshindwa, unaoweza, hata usio mfupi, unaweza kutuokoa, ukatuokoe kutoka katika uharibifu huu ambayo tunatumbukia kila itwapo leo, na ukatuinua kutoka katika ule utukufu wako Kristo Yesu, katika ule upya sawasawa na Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Baba, naomba ukamsamehe baba yule, mama yule, kaka yule, kijana yule, mtoto yule, na neema yako na watumishi wako pia Bwana. Kanisa lako Baba ukaliweke tena mahali ambapo anapostahili. Kila anayesikia ujumbe huu Bwana akapate kupokea msamaha wako Mfalme kwa maombi haya tunayoyafanya, na akaanze kwa upya na wewe. Ukamtoe katika ule utukufu aliokuwa anaishi akakwama hapo, na ukampandisha tena katika utukufu mwingine. Ni katika jina lako Kristo Yesu tumejiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Mungu atubariki.